Ambia ndugu jamaa na jamaa zao ni jioni special za Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio Amplify Clouds FM, The People Station 88.5 ndo verification za Dar es Salaam. Kama uko Morogoro verification zako zinasoma ni 88.7, yeah?
Yeah.
Right now ni time ya page number 2. Sawa, mida hii ni mida ya page number 2 na page number 2 leo inatokea Dar es Salaam.
Mhm.
Kumekuwa na gumzo kuanzia jana za mkazi wa Goba ambaye alifikishwa mahakamani kwa kudaiwa kukaa hotelini katika hoteli ya kifahari ya Serena bila kulipa, akidaiwa zaidi ya shilingi milioni 20 za Tanzania.
No. Cheers.
Ripota wa Amplifier pamoja na IOTV ambaye huwa anadili na habari za mahakama, Mika Ndaba anaongea na sisi sasa hivi kutoka maeneo ya mahakamani, na taarifa ya leo inasema jamaa ameachiwa huru. Mtanzania Dennis Mfumbulwa mwenye umri wa miaka 44 anayedaiwa kujipatia huduma ya kula katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam bila kulipa ameachiwa huru katika mahakama ya mwanzo Kariakoo jijini Dar es Salaam kwa sababu hakuna ushahidi wa kuthibitisha kama kesi hiyo dhidi yake ni ya jinai. Mika Ndaba,
Naam,
uko freshi?
niko sawa kabisa. Hizi ni ripoti za mahakama.
E bana, asante sana. Najua sasa hivi uko mahakamani hapo Kariakoo na ulikuwa unaifuatilia hii kesi, ulikuwa ndani mahakamani pale. Tuambie picha kamili mwanzo mwisho, imekuwaje?
Yeah.
Naam, kutokea katika viunga vya mahakama ya mwanzo Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam ni kwamba Mtanzania Dennis Mfumbulwa leo hii alirudishwa mahakamani kwa mara nyingine baada ya kufikishwa Mei 13 na leo akaachiwa huru mbele ya mahakama hiyo kupitia hakimu Gladness Njau, na alimwachia huyu kwa sababu kadhaa ikiwemo ya kwamba kesi hiyo kiuasilia wake ni kesi ya madai na si kesi ya jinai kama ambavyo ilifikishwa katika meza yake, na hivyo akasema ushahidi umeshindwa kuthibitisha kwamba kesi hiyo ni ya jinai kama ambavyo ameshtakiwa mtuhumiwa huyo, hivyo anamwachia huru.
Mm.
Okay.
Lakini hadi nyakati hizi tukiwa katika viunga vya mahakama bado mtuhumiwa yuko mahabusu, na kwa ajili ya kukamilisha tu taratibu nyingine kama endapo atafunguliwa kesi ya madai kama ambavyo mlalamikaji Desderi Doto alivyodai ya kwamba anasubiri nakala tu ya hukumu, pengine afuate ngazi husika kwa ajili ya kuendelea na kesi hiyo.
Okay.
No, kwa hiyo kachomoka.
Na
Kifupi kwamba yeah.
ikumbukwe tu kwamba Mfumbulwa alifikishwa mahakamani akiwa anakabiliwa na kesi ya kwamba Machi 6 mwaka 2022 hadi Machi 28 mwaka 2024 kwa nyakati tofauti katika hoteli ya Serena mtaa wa Ohio wilaya ya Ilala alijipatia huduma ya malazi na chakula yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 21 bila kulipa chochote na kutoweka kusikojulikana, ikiwa ni mali ya Desderi Doto
Mali ya Desderi Doto ndo huyo ndo meneja wa hiyo hoteli ya Serena.
Mm.
wa hoteli ya Serena.
Sema nimechanganyika kidogo hapo. Ni kuanzia 2022 hadi 2024 ama nimesikia vibaya?
Naam, kwa mujibu wa hati ya mashtaka.
He, yani imekuwaje hivyo?
Hiyo ni kwenye nyakati tofauti. Sasa hapo kwenye hatua ya ushahidi ndio pengine mengi zaidi tungeyajua, lakini kwa bahati kwamba hakimu amesema kesi yenyewe jinsi ilivyokaa sio ya jinai bali ni ya madai. Kwa tungefika katika ngazi ya ushahidi tungepata mengi zaidi.
Yani yeah. Okay, kwa hiyo kumbe ni kwamba yani sio mara moja alienda akakaa katika muda mrefu, ni yule alikuwa anaenda anaondoka anaenda anaondoka. Jamaa noma.
Na kwa tetesi za chini ni kwamba alikuwa akidanganya danganya hivi, akifanya ulaghai ya kwamba na vikao na hivi na hivi, lakini mengi zaidi tulitarajia ndani ya ushahidi tungeyapata, lakini haikuweza kuwa hivyo baada ya hakimu kuona kwamba kesi yenyewe imekaa kijinai zaidi, imekaa kimadai zaidi na si kijinai.
Ah. Mm. Mm. Okay, hatari sana.
Okay. So huyu mshtakiwa anatetewa na nani au anajitetea mwenyewe?
Mshtakiwa anajitetea mwenyewe, lakini hata hivyo hakupata bahati ya kuanza kutoa utetezi wake, kwa sababu kwa kawaida kesi ya jinai wanaanza upande wa wanaoshtaki na kisha baadaye yule mshtakiwa anapewa nafasi ya kujitetea, kwa maana kama atasema ana mashahidi wengine sawa, au kama atajitetea mwenyewe sawa, lakini kesi haikufika huko.
Mm.
Kwa maana aliyefanikiwa tu kuanza kutoa ushahidi wa awali ni huyu mlalamikaji ambaye ni Desderi Doto.
Okay, na mshtakiwa unamuonaje? Yaani katika mazingira anaonekanaje?
Yes.
Ni mtu wa aina gani? Nyinyi ni waandishi wa habari, mmemuona akiingia mahakamani akikaa. Ni mtu ana ujasiri, ni mtu wa aina gani?
Yuko sawa?
Ni mtu ambaye ana ujasiri na kwa umri wake wa miaka 44 ni mtu fulani hivi ukimuona hauwezi kwanza kudhania kwamba anaweza akafanya kitu kama hiko. Kama amekaa bosi si bosi hivi, manager si manager. Ni mtu fulani hivi ukikutana naye akikwambia mimi ni mkurugenzi wa sehemu fulani, lazima kidogo ukubaliane na hali hiyo.
Okay, ndo maana basi imetokea yale kutokea.
Kwa hiyo pengine alitumia mwili wake na the way alivyo kwa ajili ya kufanya hivyo ambavyo alifanya.
Okay, na umesema kwamba meneja wa hiyo hoteli ya Serena amesema kwamba wanasubiria nini waendelee na kesi, wafungue kesi nyingine.
Anasubiri nakala ya hukumu, kwa maana uamuzi uliotolewa leo ndio hukumu yenyewe kwamba kesi hii si ya jinai bali ni ya madai. Kwa hiyo ili uweze kuendelea na hatua zaidi, basi inatakiwa upate ile nakala ya hukumu. Kama hujaridhika, basi unaenda kufungua tena kesi upya. Kwa hiyo yeye amesema anasubiri nakala ya hukumu aweze kuendelea mbele, kwa maana ya kufungua ndio kesi ya madai, amdai huyo bwana fedha za shilingi hizo milioni 21.
Mlipata nafasi ya kumuhoji huyu meneja nje ya mahakama?
Nje ya mahakama aliongea kwa uchache tu akisema kwamba yeye yuko tayari kuendelea na kesi ya madai, hivyo anasubiri nakala ya hukumu. Kisha baada ya hapo akaondoka zake.
Okay. Na hamkumuuliza mazingira ya huyu jamaa kuja, kwa sababu inaonekana ni kati ya mwaka 2022 na 24, sio?
Yeah.
Hamkumuuliza ilikuwaje kama alikuwa anadaiwa mara ya kwanza afa akarudi tena?
Na tulijaribu kumuuliza, lakini kwa sababu alikuwa bado yuko katika hali ya kutaka kuendelea na hiyo kesi, akaomba tumpe nafasi ya kusubiri nakala ya hukumu. Kwa hiyo akaamini kwamba kesi hiyo itaendelea, hivyo akashindwa kuongea mengi zaidi, akisema kwamba pengine ushahidi huo ambao ungetueleza sisi ndio ambao pia ungetumika mahakamani. Kwa hiyo kuna mengi pia ameyakwepa hapo.
Okay. Mara nyingi mtu anapokuwa anashtakiwa au amefikishwa mahakamani huwa anakuwa na ndugu, jamaa na marafiki ambao wanakuwepo pembeni, wanakuja kusikiliza kesi na vitu vingine kama hivyo. Vipi kwa mshtakiwa huyu? Ana marafiki na ndugu ambao walijitokeza mahakamani?
Kwa mshtakiwa huyu tulimuona na mtu mmoja tu wakati huo akiwa katika chumba cha mahabusu kusubiri kuingia katika chumba cha mahakama, akiwa na mtu ambaye alikuwa akizungumza naye. Hatukuelewa mahusiano yao yakoje, kwa sababu kesi yenyewe iko ndani ya jengo la watoto. Kwa hiyo pia hata kwa sisi upande wa waandishi wa habari kuna vizuizi kidogo vya kuripoti kesi ambayo iko ndani ya jengo la watoto, wakiamini kwamba watoto hawatakiwi kuona kamera, watoto hawatakiwi kuona vyombo vya habari, ili wasiwe na hofu ya kushindwa kujieleza ndani ya mahakama. Kwa hiyo pia ilituia ugumu kidogo namna ya kupata vile vitu vingi zaidi, sababu kesi iko ndani ya jengo la watoto
Okay. So najua waandishi mko na kamera za kutosha hapo mahakamani.
kabisa.
Wengine washtakiwa wanakwepa wakiona waandishi kama wanajifunika hivi. Yeye alikuwa na hofu yoyote baada ya kuwaona waandishi?
Ndugu yetu Bwana Mfumburu hakuwa na hofu yoyote, hakuwa na hofu yoyote. Ni alikuwa anaonekana kama mtu fulani ambaye ana mawazo akifikiri. Hata kuna picha moja hivi nimefanikiwa kuipata kwamba ni mtu kama alikuwa anajutia, yani kwa nini niko katika eneo hili, japo hatuwezi kumsemea mengi zaidi, lakini alikuwa ni mtu ambaye kidogo ana hofu, wasiwasi na mashaka akiwa ndani ya mahabusu.
Okay. Sawa, asante sana Mika Ndaba. Inawezekana kuna kitu kingine hatujakuuliza, ingebidi tufahamu.
Wengi ambao maswali mengi ambayo watu wanajiuliza ni kwamba inawezekana vipi mtu akaenda kwenye hoteli kubwa kama hii akala akaondoka na akawa hajalipa. Sasa wengi wanajiuliza kwamba na wao wajaribu, ila tuiachie sheria inasemaje. Kesi kama itaendelea ama kama itaendelea, basi tuwapate wenyewe Serena watueleze mengi zaidi.
Asante sana Mika Ndaba.
Shukrani.
Asante sana.
Oh, hey, mimi nilisema kuna namna unachomoka.
Lakini simuona hapa wanasema kwamba wanarudi tena, wanaenda kufungua kesi ya madai.
Madai. Sasa kama sijui nilikosea, napatia nikisema hivi, jana alizungumza Unajua kesi ya jinai ina, hebu ngoja niachie wanasheria.
What you are.
Kabla ya kwenda mbali sana.
Basi sawa.
Naam.
Hiyo ni hesabu ya Amplifier kwenye page namba 2. Asante kwa kuipokea Clouds, asante kwa kuikumbatia popote ulipo.